Novemba 12 mwaka huu 2015, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhiwa rasmi ofisi na Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amemaliza muda wake Novemba 5 mwaka huu 2015. Makabidhiano hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue na wafanyakazi wa ofisi binafsi ya Rais. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mambo mengi ya kuona kukabidhi nchi kazi kubwa, kukabidhi serikali ni kazi kubwa. Nimejitahidi sana kueleza kwa kifupi na kurasa 53 tu taarifa hii, lakini bado hata hizo 53 ni mambo nimeweza kwa kifupi sana, kwa sababu mambo ni mengi katika maeneo mengi, lakini nadhani hii utaisoma itakusaidia. Umeanza vizuri, watu wamepata msisimko, sasa baki na msimamo huo huo tu. Wanafurahi sana, unajua unapokwenda mahali mnawashtukiza kidogo. Umefoka pale Muhimbili. Leo nimekuwa nasikia kwenye media kwamba ile MRI sasa imekuwa tayari. Basi mzee, ukifanya fanya namna ile utasaidia sana kutatua matatizo yanayowakabili wananchi wa Tanzania.
Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemshukuru Rais Kikwete kwa kujenga mazingira mazuri ya yeye kufanya kazi na kumhakikishia kuwa Tanzania itakuwa salama.
Nikushukuru kwa jinsi ulivyoiacha nchi salama, lakini nikushukuru pia kwa mwongozo wako mzuri kwetu. Lakini nikushukuru pia kwa taarifa hii ya mwelekeo na taarifa ambayo ni nzuri. Kwanza umechukua nafasi yako ya kutoka Msoga kuja hapa, na umekuja kutoa maelezo haya na kunipa experience kubwa ya namna ya kuendesha serikali na namna ya kuongoza katika kipindi kingine cha awamu ya tano. Nataka niseme kwa dhati, sitakiwi kutoa speech kubwa, lakini nikushukuru na niseme hapa ni kazi tu. Asante, asante kwa muda wako. Tunakutakia maisha mema wewe pamoja na familia yako. Asante sana.